Eliud Wekesa, kwa jina lingine Yesu wa Tongaren, ameachiliwa huru baada ya kuwa kizuizini kwa muda wa siku 4, maafisa wa upelelezi wakichunguza dhehebu lake huko Tongaren. Na miongoni mwa wakili wa Eliud Wekesa waliofika mbele ya koti ni George Wajackoyah. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu kutoka maeneo hayo, Zakes Mwasame, atueleze zaidi. Mwasame, ni tabasamu kwa Yesu wa Tongaren, wafuasi wanasemaje?
Asante Frida. Hatimaye Yesu wa Tongaren yuko huru. Amekuwa korokoroni kwa siku 4. Kumbuka alipofikishwa wiki iliyopita, upande wa mashtaka uliomba, polisi waliomba siku 4 zaidi kufanya uchunguzi, lakini hii leo mkurugenzi wa mashtaka amesema Yesu wa Tongaren hana kesi ya kujibu na ndiposa akaachiliwa huru. Baada ya shughuli kama hiyo kuwa korokoroni, anasema ni mara ya kwanza yeye kukamatwa. Alikuwa mwenye furaha, alikuwa mwenye andam za juu, akisema kwamba hilo ni ushindi, huo ni ushindi mkubwa sana kwake na wafuasi wake. Miongoni mwa waliofika kumuwakilisha katika mahakama ni pamoja na aliyekuwa mgombea wa urais George Wajackoyah, ambaye alisema hilo halifai kushuhudiwa sasa kwa sababu kuna uhuru wa kushiriki katika madhehebu mbalimbali. Lakini baada tu ya kuachiliwa, George Wajackoyah pamoja na Yesu wa Tongaren walikuwa na haya ya kusema.
Charge the accused with any offense. There's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free unless otherwise arrested for any legal cause. The police are advised to desist from harassing the accused or the suspect herein unless there's reasonable cause for his further arrest. So the file is closed.
And also Article 49 of the right of the accused are purely implemented in the Constitution. But when we see political interference with men of God, religious leaders, who are allowed by the Constitution to preach at their own wish, at their own whim.
Yeye hakuwa na makosa yoyote ya kuamini Mungu wake mwenye anaamini, na kwa hivyo leo umeshuhudia ya kwamba hata serikali yenyewe imesema ya kwamba hawana ushahidi.
Shukuru Mungu kuweka upinde mkononi mwangu wa rangi saba, na nashukuru Wamalwa Simiyu, na nashukuru Mheshimiwa Wakili Mkuu Wajackoyah Chinza ametoka pia kule Nairobi kuja kunishughulikia. Nimeona hakika jua na mwezi, kazi ya Mungu imetendeka.
Yesu kupatikana hapa Bungoma hapa, labda ilikuwa ni miujiza, mimi niiona na macho yangu hii. Na nimefurahia sana, nashukuru Mheshimiwa Wajackoyah jinsi umenishika mkono unanipeleka nyumbani. Nimetembea hii barabara mpaka saa hata imenijua tu huyu ni Nabii Benjamin. Kwa ajili ya kuingia Bungoma usiku na mchana nikiangalia Yesu penye yako.
Basi hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa pale kotini, na vile vile wale walikuwa wameandamana na Yesu wa Tongaren kuelekea pale kotini. Lakini kwa ufupi tu kuna maoni kinzani ya wasimamizi wa kanisa hapa Kakamega. Kwa ufupi, Nicholas Olumasai ni mwenyekiti wa wahubiri hapa. Kwa ufupi tu, Yesu wa Tongaren kukamatwa unalichukua?
Mimi naitwa Bishop Nicholas Olumasai, kiongozi wa dini ya Kakamega County. Na Yesu wa Tongaren kushikwa kwake, sisi madhehebu kwa umbali umbali tulifurahi kwa sababu tulitaka tuhakikishe kwamba dini ambazo zinaleta aibu kwa dini zingine sasa zinaenda kukoma. Tulifikiria hivyo, tulifikiri sasa Kenya mzima na dunia mzima wanasema watu wa Western wamejitengenezea Yesu wao, wamejitengenezea Mungu wao. Tukasema hapana, hii ni aibu. Hakuna Yesu, acha tena nirudie, hakuna Yesu mwingine kama sio Yesu mwana wa Mungu. Na akasema every knee will bow and every tongue will confess that Christ is Lord. Huyo nataka tu nitayarishe watu ambao tunaenda kuwahubiria. Sisi ambao tunahubiri Injili, tuhubirie watu waende kwa Yesu ya ukweli, Huyo Yesu wa Tongaren ni Yesu wa Tongaren tu, kama Joshua, kama Titus, kama Filipo. Lakini sisi tumwabudu Mungu wa ukweli. Msiende Tongaren mkisema mnaenda kuona Yesu. Hakuna Yesu huko.
Asante Bishop Masai, nipate Bishop Ken Baraza. Wewe umekuwa Afrika Kusini kwa muda mrefu ukihubiri ukarudi Kenya. Je, huko Afrika Kusini kulikuwa na Yesu wa Tongaren huko?
Yako mambo kama haya ambaye yanaleta utatanishi. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza itwa Yesu. Yesu ni yule mmoja mwana Mungu aliyefia pale msalabani. Huyu hajakufa. Juzi tu nikasikia kwamba watu wanamwambia wampeleke msalabani, akakataa, alitoroka. Yesu alienda kwa msalaba na akasulubishwa ila akatuokoa. Hii ni dini ambayo ni dini mbovu ambayo inatakana kusimamishwa katika nchi ya Kenya.
Wengi wamesema nyinyi wahubiri mlikuwa na wasiwasi kwamba Yesu anachukua umaarufu na nyinyi mnadidimia. Je, hiyo ni ukweli?
Hamna ukweli hapa. Wacha nikwambie mwenzangu, watu wakikosa ukweli basi hivyo huangamia. Biblia inasema ukikosa ukweli na hekima utaangamia. The guy has capitalized on men and women who do not know what they are doing. So we need to preach the gospel to them so that the light can come to them, so they can know the truth. And the truth will set them free.
Asante. Hayo ni baadhi ya maoni ya wahubiri na wasimamizi wa kanisa hapa katika eneo la Magharibi kuhusiana na swala hilo nzima la Yesu wa Tongaren kuwa huru. Wako na wasiwasi, wanasema angesalia ndani. Mimi ni Zakias Mwasame, katika kikomo. Frida.
Mwasame, kabla sijakuachilia kidogo, kwanza kabisa wewe unaonekana uko na raha sana, Yesu wa Tongaren ameweza kuachiliwa. Sijui kama wewe ni mfuasi, lakini hapo awali alikuwa amesema kwamba mawakili wake ni mwezi na jua. Sasa mwezi ni nani, jua ni nani?
Kumekuwa na wakili mmoja huyo wa Malwasimiyu, natumai yeye ndiye mwezi, alafu George Wajackoyah ndiyo jua, kwa sababu alisema yeye hahitaji huduma.
Na wewe ni mfuasi?
Frida, tusichokozane tafadhali.